Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya pili msimu wa pili wa simulizi Roho za Mabinti Sita. Kama nakumbuka vizuri, tulishia na sekeseke la Bwana Karosi ambaye mwisho wa siku alikata shauri kwamba yeye anaelekea Tabora ili kufamilia Noeli, na akisema kwamba nikiwapata basi tunawauza kwa hao watu, nikipata pesa naenda kuishi mbali sana. Na hakika kabisa kwamba kwa sasa hivi hataweza kabisa kunipata mtu huyu, hata afanye chochote kile hawezi kabisa kunipata. Aliongea mwenyewe kwa kipanga vitu vyake kadhaa kwenye begi lake la mgongoni ambalo amekuwa akisafiri nalo sehemu mbalimbali. Alitazama saa, ilikuwa ni saa 7 usiku. Alitoka muda huo huo na kwenda zake mpaka stendi ya magari ya mikoani. Alikata tiketi ya Sasebosa ambalo linakwenda mkoani Tabora. Asubuhi iliyofuata alikuwa njiani kwenda huko ilikojificha familia ya Noeli wakiwa pamoja na Bwana Eric Bapa. Ilikuwaje baada ya hapo? Majibu tunayapata hapa. Mtunzi bwana unampata kupitia 0672 455 091. Huyo ni Bwana George Daktani. Mimi director Owen. Unazipata simulizi zetu kupitia YouTube channel Simulizi Mix na simulizi fupi by Simulizi Mix. Huko unapata simulizi nzuri kabisa. Lakini ndani ya SMX hapo na unapata simulizi zetu bila kusubiri. Hiyo ni Android application inayopatikana Google Play Store. Kama unatumia iPhone basi ukitucheki kupitia 0677062012 unapata simulizi zetu bila kusubiri kabisa. Mambo yalikuwaje yakaenda vipi? Tulia hapo hapo. Tuko na hii hapa sehemu ya pili ya msimu wa pili, tunaendelea kujua nini kiliendelea. Gari lilianza safari saa 12 kamili asubuhi. Karosi alikuwa ametulia tu kwenye siti ya dirishani huku akiwa amejivika koti kubwa na kofia yake iliyokuwa imefunika kichwa mpaka uso wake. Kiasi alikuwa tayari kabisa kwa safari hiyo ndefu. Dereva aliendesha gari kutwa nzima, wakasimama sehemu kadhaa, watu wakanyosha migongo na kupata chochote kitu. Hatimaye majira ya saa 5 usiku aliingia ndani ya manispaa ya mji wa Tabora. Alitafuta sehemu ya kulala akapumzika. Siku iliyofuata aliingia mtaani kumtafuta kwa ujanja ujanja sana Bwana Eric Bapa. Baada ya kuuliza bodaboda kadhaa aliweza kufanikiwa kujua alipo mtaalamu huyo. Ujamaa bwana ana duka lake kubwa sana la kuuza vitu mbalimbali pale kwenye stendi ya mabasi hivi ya Isuka Mahela. Ukifika pale tu haina haja hata ya kuulizia, utaona tu bango kubwa kabisa limeandikwa Bapa Shop. Ndipo hapo hapo. Bodaboda mmoja alimuelekeza kwa siri sana Karosi, alimshikisha shilingi 50,000 mtu huyo. Hakuikataa, alimpakia na kumpeleka mpaka kijiji cha Isuka Mahela. Palikuwa pamechangamka sana, na hii ni kutokana na kuwa na kituo cha mabasi eneo hilo. Macho yake mwenyewe yaliweza kabisa kuona bango kubwa ambalo lilikuwa limewekwa juu ya duka kubwa kabisa ambalo lilikuwa linauza mahitaji ya jumla na rejareja. Alimshukuru bodaboda huyo kisha akasogea kwenye duka hilo. Alitarajia kumkuta na mashemeji zake, lakini alimkuta akiwa na mwanamke mwingine tofauti kabisa. Habari za siku nyingi ndugu yangu. Karosi alisalimia huku akiwa anavua kofia yake. Eric Bapa alishangaa sana kumuona mtu huyo mbele yake. Walikumbatiana kwa hisia kali sana. Eric Bapa alipomuona Karosi alihisi kama vile amemuona Noeli. Yaani yeye alikuwa mtu ambaye Noeli alimsisitiza sana kumwamini sana kuliko mtu yoyote huko nje. Kweli kwa wakati ule Karosi alitenda wema, ikiwepo kumpatia milioni 300 mkononi ambazo ndizo alizokuja kuanzisha biashara na kupata makazi mazuri mno ya kuishi huko Tabora. Da, sikutarajia kukuona tena ise, hasasa baada tu ya kukutafuta hewani kwa zaidi ya mwaka mzima na ukawa upatikani. Ulikuwa wapi ndugu yangu? Aliongea Eric Bapa mwenye rafudhi yake tu ya Kisukuma huku akiwa anampatia kiti mtu huyo akae. Karosi alikaa kwenye kiti akijichekesha chekesha tu kama mwema, kumbe alikuwa amekuja kuharibu familia ya Noeli. Unajua kwenye kazi yangu bwana, ile kama nilivyokuwa nimekuambia, basi nilikutana na wajanja ise wakakomba kila kitu. Nikapoteana, yani nilishindwa kabisa hata kuwa na mawasiliano na nyie. Karosi alijibu huku akiwa anafuta machozi ya uongo yaliyokuwa yakimtoka. Eric Bapa alisikitika sana kusikia hivyo. Moyoni na usoni alimuonea huruma sana mtu huyo kwamba alikuwa ameishi maisha ya shida kwa wakati wote huo ambapo alikuwa hapatikani hewani. Sasa ulikuwa wapi ndugu yangu? Maisha, acha tu ndugu yangu. Karosi alianza kudanganya namna alivyokuwa amezunguka sehemu mbalimbali kupambana kurejesha vitu vyake ambavyo alishavipoteza. Eric Bapa alimpa pole sana rafiki yake, kwani aliona kabisa alipatia magumu yasiyokuwa na mfano. Vipi familia? Karosi aliuliza kwa mtazamo usoni Bwana Eric Bapa ambaye aliinama chini kutikisa kichwa kuonesha kusikitishwa na swali hilo. Mbona sikitika? Ah, familia yote bwana ilisambaratika, wale watoto wa kike wawili waliona bwana kuishi huko hawataweza kabisa.
Waliomba kwa mamko wao kwamba niwape tu pesa warudi Dar es Salaam. Nikagawa ile pesa, kila mtu akapata milioni 30 30 hivi, kisha wakaondoka. Yule mwanamke mwingine wa Mbagala hakutaka kabisa kuja huku. Hivi hapa nyumbani ninapoishi naishi na dada yetu tuna mama pamoja na huyu hapa mke wangu mimi. Eric Bapa aliongea huku akiwa ameinamisha kichwa chake. Karosi alikasirika sana moyoni kuona watoto wa Noeli hawakuwepo huku alikokuwa amewafuata, ila alipata faraja kidogo kujua kwamba familia ipo. Wanawake wengine bwana hawana akili kabisa. Yaani wanaacha kutulia sehemu maisha yalipo, wanataka tu kurudi mjini wakadange tu huko. Watoto wa kike bwana utawaweza? Basi tu yani wote walinigeuka baada tu ya kufika huku na kuona mazingira ni ya kijijini sana. Sema hakuna tatizo, kikubwa ni si unawasiliana nao tu na watoto wao wanaendelea vizuri. Ndio, wote wako vizuri kabisa na wanakumbuka kumpigia simu hata bibi yao. Sawa, aise leo nitakusaidia tu kufanya fanya kazi za hapa dukani, kisha jioni tutarejea nyumbani pamoja. Karibu sana ndugu yangu. Karosi alitambulishwa kwa mke wa Eric Bapa ambaye alimuoa baada ya kuhamia Tabora. Walishinda wakipiga stori muda wote huku biashara ikiendelea. Kama tungepewa nguvu ya kuona kilichopo ndani ya mtu, kwa hakika dunia isingelipendeza hata kidogo. Mafarakano ingelikuwepo muda wote, kwa kuwa kuna wakati tunaishi karibu zaidi na watu ambao wana nia ya kuweza kutufanyia mabaya yasiyopimika. Usiku ulifika, wakafunga duka hilo kubwa zaidi kijijini hapo, wakaingia ndani ya gari ya Eric Bapa wakaenda huko walikojenga nyumba. Kulikuwa ni kijijini zaidi, mwendo wa zaidi ya nusu saa kwa gari juu ya barabara ya vumbi. Nyumba chache sana zilikuwa zina umeme, hivyo kijiji kilikuwa kina kiza kinene sana. Walifika nyumbani, nje ya nyumba kubwa palikuwa na jiko na moshi ulikuwa ukifuka kutoka kwenye jiko hilo kutoa ishara kwamba nishati iliyokuwa inatumika kupikia hapo ilikuwa ni kuni na sio kitu kingine. Aisee, leo mmewahi jamani, lakini nimemaliza kupika hata hivyo. Aliongea mwanamke mmoja kipofu akiwa ameshikilia hotpot kubwa mikononi mwake. Mama huyo alikuwa anashangaza sana kama utamuona kwa mara ya kwanza. Alikuwa anafanya kazi kama mtu mwenye macho yote mawili na alipenda sana kufanya kazi. Karosi alikaribishwa, chakula kikaliwa usiku huo. Baada ya maongezi ya saa 1:30 kila mtu alikuwa juu ya kitanda akitafakari maisha, isipokuwa Eric Bapa pamoja na Manueli ambao walikuwa na mpango wa kwenda sehemu. Usiku wa manane Karosi alikuwa bado hajalala, alisikia gari ikiwaka nje. Haraka sana alinyanyuka kitandani na kwenda kuchungulia nje. Alimwona Mama Noeli na Eric Bapa wakiingia kwenye gari na kuondoka muda huo. Alitabasamu kuona hivyo, alijua kuwa anakoenda kutakuwa na manufaa naye. Bahati mbaya sana Eric Bapa hakubadilisha nguo alizokuwa amevaa sokoni, alikuwa nazo mpaka wakati huo. Waliondoka na gari na kumwacha Karosi akiwatazama kupitia dirishani. Tukirudi upande mwingine ni kwamba kiza kilikuwa kimetanda, gari ya polisi ikiwa na askari mmoja tu ilikuwa ipo kasi sana kukimbiza gari ambalo ilikuwa inasemekana imebeba magendo. Waliokuwa kwenye gari la mbele walikuwa wanaendesha gari kwa kasi bila kujali walikuwa hapo kwenye safu ya milima ya Nyangoro. Afande aliyekuwa nyuma yao aliwafukuza kutoka Dodoma mpaka wanafikia hapo. Alikuwa anaendesha gari kwa kasi kubwa sana huku akiwa ameshika bastola kwenye mkono wake wa kushoto. Nia ilikuwa ni kuwapata kabla hawajafika Iringa. Wakifika Iringa kazi ilikuwa imeshaharibika. Aliona wanataka kumzidi akili watu hao ambao wao kazi yao ilikuwa ni hizo hizo tu za kusafirisha magendo. Aliendesha gari kwa kasi kweli kweli bila kuikumbuka breki kwenye eneo dogo. Alipenga na kwenda mbele yao kabisa, akafunga breki kwa kasi. Gari ilikuwa kwenye barabara ambayo pembeni mlima, pembeni bonde kubwa kweli kweli. Watu hao walisimamisha gari. Mmoja alishuka kwenye gari akiwa na mfuko mdogo. Afande huyo alishusha kioo cha gari lake. Jamaa alipitisha mfuko huo hapo kisha akarudi kwenye gari yake. Baada ya jamaa kuwa na hakika alichokuwa amepewa ndicho alichokuwa anakitaka, aligeuza gari na kuondoka na kuacha watu hao waondoke na magendo yao. Moja ya siku bora kwa askari huyo ambaye anasifika kuto kukiogopa kifo, leo alikuwa anaogelea kwenye bwawa la kuogelea nyumbani kwake. Mkewe alikuwa anabembeleza mtoto wao mdogo aliyekuwa amezaliwa miezi 4 iliyopita. Kwa sasa alishaacha kazi hiyo ya hatari kabisa ya kukimbiza magendo. Alikuwa ametulia kwenye kitengo cha upelelezi, aliwatazama mkewe na mtoto wake wanacheka kwa pamoja. Alitoka kwenye maji kipande cha mtu chenye mwili uliokuwa umeshiba mazoezi. Aliitwa Joseph Chalimwa, ila kazini kwake walipenda kumuita Pepu. Wakati akiwa anataka kusogea alipokuwa mkewe, alisikia kengele ya getini kwake ikigongwa. Wa kwanza kunyanyuka alikuwa ni mkewe, alikimbilia ndani kwenda kujificha.
Yeye alienda moja kwa moja kwenye kompyuta yake kutazama nani alikuwa anapiga hodi mchana huo. Alishangaa sana kuona gari ya mzee Suluhisho ikiwa iko nje ya nyumba yake. Haraka sana alienda kuvaa suruali kisha akatoka kumfungulia bosi huyo. Aliingia, walisalimiana kisha walikaa kwenye viti vilivyokuwa viko nje ya nyumba hiyo. Mbona safari yote kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma na ulikuwa na uwezo kabisa wa kuweza kutuma hata ujumbe tu, mimi ningelikuja Dar es Salaam? Aliuliza Afande Pepo huku akiwa anajifuta maji. Mzee Suluhisho alitabasamu kusikia hivyo. Kijana alionyesha kuwa na heshima kwa kiongozi huyo mkubwa sana wa usalama wa taifa. Dar es Salaam kuna mtu ni tatizo kubwa sana kwa sasa, alijibu mzee Suluhisho huku akiwa anafungua begi lake na kutoa bahasha na kuiweka mezani hapo. Afande Pepu alichukua bahasha hiyo na kuifungua na kutoa picha ya kijana mmoja mwenye sura nzuri na ya upole sana. Picha adimu sana za Noeli akiwa amevaa sare za jeshi la wananchi. Afande Pepu alimtazama mzee Suluhisho kisha akamuuliza mwanajeshi huyo anasumbua nini ndani ya Dar es Salaam. Huyo ni jasusi ndani ya jeshi la wananchi. Mwaka mmoja uliopita alihusishwa na mauaji ya wanawake wanne, alihukumiwa kwenda gerezani. Kwa sasa hivi ametoroka gerezani na yupo mtaani, anataka kuwaua wamiliki wa kasino la Six Grand Casino wote, akiwatuhumu kuhusika na mauaji ya babake. Sisi kama walinda usalama wa taifa hatuwezi kabisa kumwacha akafanya kitu kama hicho. Mguu hapo umetoka Dar es Salaam na kukufuata wewe hapa, nataka kabisa unikamatie huyo mtu tumrudishe gerezani. Mzee Suluhisho aliongea huku akiwa anasimama. Afande Pepu alimtizama Noeli kwenye picha kisha akatabasamu. Alikubali kazi hiyo japo hakujua ugumu wake, ila alisema kwamba kwa kinywa chake tu yupo tayari kumkamata mtu huyo wamrudishe gerezani katika gereza la Ngonga. Ona bana. Jioni ya siku hiyo mzee Suluhisho na Afande Pepo walikuwa pamoja kwenye gari kuanza safari kutoka jijini Dodoma kuelekea Dar es Salaam. Wakiwa njiani alimsimulia mambo kadhaa ya hatari ambayo alikuwa ameyafanya Noeli, akiwepo kumuua Enrico huko gerezani baada ya kukataa kuacha vitendo vya ushoga. Afande Pepo alianza kupata picha mtu huyo kwamba ni mtu wa aina gani, ila hakuwa na hofu kabisa hata kidogo. Safari ilikuwa ni ndefu, ila kwa kuwa walisafiri wakati wa kiza walifika jijini Dar es Salaam saa 10 usiku. Afande Pepo alienda kwenye hoteli ambayo ilikuwa imeandaliwa kufikia na mzee Suluhisho alienda kwake kupumzika baada tu ya safari hiyo ndefu kweli kweli. Saa 5 usiku aliamshwa na mkewe baada ya simu yake kuita muda mrefu. Aliamka na kuipokea. Sauti ilikuwa ya msaidizi wake ambaye alikuwa anamtaarifu kuhusu tukio la kutisha lililokuwa limemkuta Afande Fadi usiku wa siku iliyopita. Alikata simu kisha haraka sana alienda bafuni kuoga na hakuchukua muda mrefu akajiandaa. Tayari alikuwa yuko ndani ya gari lake na simu yake ilikuwa njiani kwenda kwa Afande Pepu. Najua usingizi utakuwa bado unao, ila nataka tu tuende sehemu moja hivi sasa hivi, yani kabisa, hebu jiandae na kupitia hapo sasa hivi. Alikata simu na kukanyaga mafuta kwa kasi kweli kweli. Leo hakuhitaji dereva, aliendesha gari mwenyewe. Alimpitia Afande Pepu ambaye alikuwa tayari kabisa na vifaa vyake vya kazi. Walienda mpaka hospitali. Alimkuta Afande Fadi akiwa yupo kwenye usingizi mzito. Mguu wake ulikuwa umefungwa plasta ngumu kweli kweli baada ya kuvunjwa na mtu usiku uliopita. Walikaa kusubiri mgonjwa apate kupumzika kidogo, kwani madaktari waliwaambia kwamba mgonjwa huyo alikuwa ametoka kufanyiwa upasuaji kwenye mguu wake dakika kadhaa nyuma. Vipi? Amepata ajali au kuna kitu gani ambacho kimemkuta? Aliuliza Afande Pepo kwa akikaa kwenye benchi nje ya chumba cha mgonjwa. Mzee Suluhisho alipitisha mikono yake usoni na kushusha pumzi kama mtu ambaye alikuwa na jambo kifuani mwake na sasa alikuwa ametulia, amelitua jambo hilo. Huyu kijana wangu huyu ana matatizo sana. Waga hataki kabisa kurudi nyuma anapolianzisha jambo. Alimkamata kijana mmoja hivi ambaye inasemekana kwamba ni mdogo wake na huyo mtu ambaye tunayemtafuta sasa hivi. Asameli alimwambia kabisa kwamba ni salama zaidi kama kijana huyo atakuwa amehifadhiwa kituo cha polisi. Yeye akaniambia kwamba ataenda naye sehemu ambayo huyo mtu hataweza kabisa kumfikia, hivyo nisiwe kabisa na wasiwasi. Ilikuwa ni juzi usiku, Saleo yupo kwenye hiyo hali hapo, sijui hata imekuwaje yani. Inawezekana alimuita mwenyewe. Namba yake ingeipatia wapi? Tayari alikuwa na mdogo wake, hivyo ni lazima tu huyo mdogo wake alitoa tu namba kaka yake tu baada ya kubanwa. Sio njia nzuri sana kuweza kuitumia, hasa kwa mtu mwenye familia. Kwa sababu watu kama hawa ukigusa familia zao huwaga wanakuja kugusa familia yako yote, na hapo ndipo mambo yanapoharibika kabisa na kuzalisha vitu vya umwagaji damu ambavyo inakuwa haina mwisho. Kweli kabisa, na ndio maana mimi nilimwambia kabisa kwamba amwache yule mtoto. Kumshikilia mtu kama mateka ni hatari sana. Hawa watu Huwaga wanakasirika sana. Ila alifanya vizuri. Wakati mwingine ukiwa unakaribiana na watu kama hawa, wanatakiwa kujua kwamba hauogopi chochote kile na upo tayari kwa lolote lile. Hii waga inamfanya na yeye kuweza kuogopa kiasi fulani hivi. Sio vizuri, sio vizuri kabisa. Afande Pepu alikuwa yupo kimya kabisa akiwa anawaza kitu. Alitoa simu yake na kuandika mambo kadhaa kisha kahifadhi mambo aliyokuwa ameandika kwenye simu yake. Walikaa zaidi ya masaa mawili wakingoja mwenzao apumzike zaidi. Baada ya masaa matatu, Afande Fadi aliamka na watu wa kwanza kabisa kuingia kwenye chumba hicho wakawa ni Mzee Suluhisho na Afande Pepu. Sura ya Afande Pepu haikuwa ngeni machoni pake, alimjua alikuwa ni askari mpelelezi aliyekamilika kwenye kila kitu. Walianzisha maongezi ambayo yalikuwa ni kama mahojiano tu kwa Afande Fadi. Alisimulia namna Noeli alivyokuwa ameenda nyumbani kwa mtu huyo majira ya usiku na kumvunja mguu wake. Nilikuwa jikoni nikiwa nakunywa tu maji, nasikia tu kwamba mtu kavunja mlango kwa risasi. Haraka nikachukua bastola yangu na kwenda mlango wa mbele hivi. Kumbe bwana alikuwa amevunja mlango wa mbele kisha akaenda kufungua mlango wa nyuma. Nyumba yenyewe bwana kumbe alikuwa ameshaikagua mapema sana. Alijua fika mpaka ilipo main switch. Akazima umeme, nyumba ikawa kiza kabisa. Nikaanza kumtafuta lakini akanivizia na kunipiga ngumi moja shingoni nikapoteza fahamu. Nilipokuja kuzinduka alikuwa ameshanifunga kamba na alikuwa anamtibu mdogo wake mguu ambao nilikuwa nimeuvunja kwa bahati mbaya tu wakati nilikuwa nampatia mateso. Yule lazima anafanya kazi na watu wa nje, ana sindano za ajabu sana. Nilishuhudia akimchoma sindano ambazo zilikausha vidonda vya mdogo wake pale pale. Baada ya kumaliza kumsaidia mdogo wake, alinifuata mimi. Akanipachika kifaa mdomoni hivi, kikabana kinywa chote yani. Alichukua gongo lile nilikuwa nimempiga nalo mdogo wake. Akaupiga mguu wangu wa kushoto mpaka ukavunjika kabisa namna hiyo yani. Baada ya hapo aliondoka na kuniambia kwamba lazima atamtafuta kaka yangu amvunje mguu pia. Ila yule sio binadamu. Hana moyo wa binadamu kabisa. Ni kwanza anashika damu bila hata kuogopa chochote kile. Anarudisha mifupa ya mtu ndani bila hata uoga wote ule. Ana bastola ya kisasa na sijawahi kabisa kuiona macho yangu kabla sijaona kwenye mikono yake mimi. Afande Pepu alimkatisha mwenzake baada alichokuwa anataka kukisikia alishakisikia tayari. Hiyo nyumba ipo sehemu gani na vipi naweza kufika kwenye hiyo nyumba leo leo? Ndio, unaweza, lakini sina uhakika kama kuna chochote ambacho naweza kupata ndani ya ile nyumba ambacho kitakuwa ni msaada kwenye kumkamata Noeli. Vipo vitu vichache sana ambavyo mtu anaweza kuviacha, ikiwemo hatua ya kwanza kabisa kuingia ndani na hatua ya mwisho kutoka. Nataka kujua mtu huyo ni professional au ni mtu wa kawaida tu. Hawezi kuwa na ujasiri wa kuweza kuvamia askari kama wewe. Kama nataka kujua kuhusu yule mtu, naomba mimi tu nikwambie ukweli. Yule mtu ni professional, yani professional. Anachokifanya sijawahi kabisa kuona popote ndani ya mipaka ya nchi. Inawezekana akawa ni mtu hatari zaidi ambaye tunajaribu kupambana naye. Hilo nilishakwambia mapema sana, lakini hukutaka kabisa kusikia. Haya ndio matokeo yake haya. Sio wakati wa kulaumiana. Kwenye kutimiza majukumu yangu mimi nimejikuta tunakwama bwana. Ila ulishaniambia kabisa kwamba kuna mtu utamleta anaweza kabisa kufanya hii kazi. Kwa sasa hivi naenda kuuguza tu mguu wangu. Kazi inabaki mikononi mwako, mnaweza kabisa kuanzia pale mimi nilipoishia. Sawa, tuambie ni wapi ilipo nyumba yako kabisa ambayo huaga unaitumia tu kufanya kazi. Kuna mambo muhimu sana ambayo unaweza kuyapata ndani ya nyumba yako hiyo. Hebu fanya hivyo. Kwa shingo upande, Afande Fadi alitaja yalipo maficho yake ambayo alikuwa anayatumia kufanya kazi zake. Mzee Suluhisho na Afande Pepo haraka sana wakaenda huko kwenda kuona kama kuna chochote wanaweza kukipata. Gari ya Mzee Suluhisho ilifika mitaa ya Tabata Bima, walishuka sehemu na kwenda kuingia ndani ya nyumba hiyo ambayo hata majirani walikuwa bado wanazungumza tu kwamba walisikia milio ya risasi usiku. Waliingia ndani ya uzio wa nyumba hiyo, walikuta taa zote za nje ya nyumba hiyo zilikuwa zinawaka. Walisogea mpaka kwenye mlango huo na kutazama kitasa ambacho Afande Fadi ambaye Afande Pepo ambaye ndo alikuwa ni mpelelezi hatari sana, huku akiwa na sifika kuweza kuwapeleka gerezani wauaji wawili, Enrico pamoja na Basta. Hatari ambao walikuwa wakifanya mauaji hawaachi alama. Alizunguka kwa muda wa dakika zaidi ya 30 ndani ya nyumba hiyo akiwa na spray mikononi mwake. Spray hiyo inatumika kugundua alama za vidole za mtu ambazo atakuwa ameziacha kwa kugusa tu mlango au sehemu yote ya ukuta. Sijawahi kukutana na kiumbe kama hiki. Yaani mtu ameingia ndani ya hii nyumba mpaka ametoka, hakuna sehemu ambayo amegusa hata moja. Afande Pepu alimwambia Mzee Suluhisho ambaye alibaki akiwa anamtizama tu afande huyo ambaye alirudi na majibu ambayo Hakuyatarajia kabisa. Sikiliza. Yule alisema kwamba alishika gongo ambalo alimpigia na kumvunja mguu wake. Hilo lazima litakuwa liko na alama za vidole vyake, tunaenda kalichukue. Umewaza mbali sana. Afande Pepu alifuata lungu hilo ambalo alilikuta kwenye chumba ambacho kilikuwa kimechafuka kwa damu. Alipotazama tu alifurahi sana. Alitoa nailoni ndogo kwenye mfuko wake kwa umakini mkubwa sana, aligusa mkono wa lungu hilo. Alitoka na alama, wakaenda nje mpaka kwenye gari. Alitoa laptop yake akapima alama hizo. Alichokiona alihisi hakikuwa sawa, lakini hata alipojaribu zaidi na zaidi, zilikuwa ni alama za mtu ambaye alikuwa amekufa miaka 3 nyuma. Tena hakuwa mtu wa Tanzania, alikuwa ni raia wa nchini Madagascar. Ulisema huyu ni jasusi ndani ya jeshi la wananchi? Ndiyo, anafanya kazi chini ya yule ambaye alikuwa amekamatwa kwa matumizi mabaya ya fedha miezi miwili nyuma. Nimewahi kufanya upelelezi dhidi ya majasusi wawili miaka 5 nyuma huko. Hawakuwa na mbinu kama hizi hapa. Huyu ni komando na sio wa Kitanzania, pia kama ni jasusi sio wa nchi. Mimi nimewahi. Ila alikuwa ni jasusi kutoka nchini Angola. Alinisumbua sana kwani hata lugha yake pia ilikuwa ni tofauti kabisa. Alitumia Kireno mpaka kwenye alama zake tu, kumpata ilikuwa ni kama ndoto, na ndio maana siku moja tu niliyokutana naye tu nilipambana naye mpaka nikamtia nguvuni. Bahati mbaya ni kwamba alikuwa sio mpiganaji mzuri sana. Wakiwa wanaongea ongea tu ndani ya nyumba hiyo, ilisikika gari nje ikiwa inaunguruma. Mzee Suluhisho alifungua pazia kidogo kutazama nje. Alishangaa kumwona Noeli akishuka kwenye gari hiyo bila hata hofu yoyote. Alifunga gari yake kisha akaonekanika kuzunguka nyuma ya nyumba hiyo kwenye mlango ambao Afande Fadi aliwaambia kwamba ndiko alipoingilia mtu huyo. Mapigo ya moyo ya Mzee Suluhisho hayakuwa kwenye njia yake, alienda tu ovyo ovyo hasa mlango ulipokuwa unafunguliwa. Noeli amerudi kufanya nini kwenye nyumba ya Afande Fadi? Halafu mbona imekuwa ni ghafla sana na hajaogopa kuingia ndani licha ya kukuta gari ya Mzee Suluhisho nje ya nyumba hiyo? Bwana we. Jifiche, jifiche haraka, aliongea Mzee Suluhisho huku akiwa anachomekea shati lake. Afande Pepu hakumuelewa mzee huyo, lakini alifanya hivyo kwa kujificha nyuma ya friji kubwa ambalo lilikuwa liko pembeni yake. Alichoma bastola yake na kuishika kwa ukakamavu kabisa huku akimchungulia Mzee Suluhisho aliyekuwa amesimama akimngoja mtu ambaye alikuwa anakuja akitokea mlango wa nyuma. Mapigo yake ya moyo yalikuwa yanadunda mpaka akawa anasikia kabisa kama yanadunda kwa sauti hivi. Siku ya kwanza tu ndani ya Dar es Salaam anaambiwa kwamba ajifiche na sio achukue nafasi ya kupambana. Alishangaa alipomwona Noeli amepita hapo hapo, akamtazama Mzee Suluhisho kisha akaingia kwenye chumba kimoja wapo. Mzee Suluhisho alibaki amesimama vile vile, maswali mengi alikuwa anazunguka kwenye kichwa cha Afande Pepu. Kwanza Noeli mwenyewe alipokuja kumuona alimuona ni wa kawaida sana. Pili, Mzee Suluhisho mbona alimtazama tu Noeli bila hata kumwambia chochote kile? Aliweka bastola yake sawa, alichomoka alipokuwa amejificha na kusogea mbele yake. Noeli alitoka muda huo huo ndani, wakakutana ana kwa ana na Afande Pepu. Alimweka Noeli chini ya ulinzi. Noeli alitabasamu kuona kitu hicho, alimtazama Mzee Suluhisho ambaye alikuwa yuko kimya muda wote. Shikamoo mzee wangu, habari za siku nyingi. Noeli alimsalimia Mzee Suluhisho huku akiwa anamtazama Afande Pepu kama mtu aliyekuwa anataka kumcheka hivi. Siwezi kuitikia Noeli. Unayofanya hivi sasa hivi sijawahi kabisa kufikiria kwenye maisha yangu kwamba mtu kama wewe utakuja kufanya siku moja. Mzee Suluhisho aliongea akionyesha kusikitishwa na yale aliyokuwa anayafanya Noeli kwa sasa. Noeli aliishia kutabasamu, jambo ambalo Mzee Suluhisho alihisi ni kama dharau. Huyu ndo mzee ambaye alikutana na Noeli kwa mara ya kwanza kabisa alipoenda kwenye casino la Six Grand Casino na kumpa ishara kwamba watu hao asishindane nao watampoteza. Alifanya hivyo akiamini Noeli atafuata, lakini miaka miwili imepita na Noeli amekuwa akipiga hatua zaidi ya kuwafutilia mbali watu hao huku akiwa hana dalili hata ya kurudi nyuma. Wamemuondoa mzee wangu, na wacha vipi watu kama hawa? Kama una hakika kwamba ni wao ndio waliofanya hilo tukio, wapeleke mahakamani wakahukumiwe tu waende jela kuliko kuchukua sheria mkononi. Why? Wapo sita tu, kwa nini sasa wakajaza gereza bwana? Hawa sio wa kuweza kupelekwa huko. Hawa namalizana nao tu mwenyewe. Hautaweza. Na kama utaweza basi utapoteza uhai wa watu wengi sana wasiokuwa na hatia, watu ambao hawahusiki kabisa na hili jambo. Hebu achana kabisa na hichi kitu. Unaweza kurudi jeshini sasa na ukawa ni msaada mkubwa sana kuliko haya ambayo unataka kuyafanya. Wamebaki watano. Mmoja amekimbia kifo, hivyo idadi yao ni wanne. Mmoja atakufa kesho usiku. Baada ya hapo huyo mwingine tarehe ya kifo chake nitapanga. Nazitaka roho zao wote sita kama walivyochukua roho ya mzee wangu mimi. Mimi nitakuzuia. Hebu kwanza nyosha mikono juu.
Afande Pepu aliingilia maongezi akanyosha bastola lake na kusogelea mbele. Hivyo ndivyo wazee wako walivyokufundisha, si ndio? Wakubwa wakiwa wanaongea na wewe mtoto mdogo tu uingilie maongezi ya watu wazima. Tena huna heshima kabisa. Unaingilia katikati. Leo nitakusamehe kwa kuwa ni mara yako ya kwanza. Ukija tena kurudia nitakupa kilema cha maisha. Ukae nyumbani ukimlea binti yako. Hebu kaa pembeni mbuzi usiye na kamba. Unaingia mpaka kusio kuhusu. Afande Pepo alikasirika sana, akarudisha bastola lake kiunoni, akapanga ngumi na kuanza kumshambulia Noeli. Alipiga ngumi mbili kali na zenye nguvu haswa usoni kwa Noeli. Jamaa kutikisika, ila ngumi zilimkolea. Alipiga nyingine mbili kali vilivyo kabisa kwenye sura hiyo hiyo. Bado kichwa cha Noeli hakikutikisika, ila alipokuwa amepigwa ngumi hizo wekundu ulianza kuonekanika. Mbona hufanyi chochote? Hebu fanya kitu kama ni mwanaume kweli. Fanya kitu nikuoneshe mbwa wewe. Afande Pepu aliongea kwa sauti kubwa huku akiwa anamdhihaki Noeli. Mzee Suluhisho alikuwa amesogea nyuma na kusimama mbali kabisa. Huo ugomvi hakutaka kuhusishwa nao. Leo nakusamehe. Nafanya kama hujui litendalo ili kwa sababu bado hata ngumi zako bado hazina nguvu hata kidogo. Kama mimi ningekupiga ngumi 4, basi hivi sasa ambacho kingebaki hapa duniani ni historia yako tu na mwili wako tu ambao wanadamu wenzako angeamua lini tu akaufukia. Afande Pepo alikasirika sana. Alinyosha ngumi ya nguvu kweli kweli kwenda kwenye tumbo la Noeli. Hapo alipiga ngumi, lakini alikuwa ni kama amepiga kitu kizito kweli kweli. Tumbo lilikuwa ni gumu sana. Alipeleka ngumi ya kushoto kutaka kugusa mbavu. Hapo Noeli alipangua. Alimchota mtama Afande Pepo akajaa level fulani hivi ya kimo cha mnyama dogidogi. Bwana we. Alipigwa teke kali la kifuani akaligeuza sofa na kujifunika nalo. Alisikika kwa kana kuguma kwa maumivu makali kabisa aliyokuwa anayapata. Kesho nitamalizana na huyo wa pili anayefuata, na baada ya hapo watabaki watatu. Naomba kabisa nikwambie tu kitu mzee wangu. Hawa watu ni lazima waondoke wote duniani. Hapana, usifanye hivyo. Nitakuzuia tu na askari polisi wengi sana. Ukifanya hivyo nitatafuta muda nikuondoe duniani. Umechoka kuishi kwa amani wewe. Noeli aliondoka na kumwacha mzee Suluhisho akiwa anamtazama kwa hasira kali sana. Wakati Noeli akiingia kwenye gari alimsikia mzee Suluhisho akipiga kelele kwamba atamzuia tu na hatofanikiwa kwenye jambo hilo. Noeli alitabasamu, aliondoka kwa kasi ya ajabu sana. Njiani alimtumia message Agripina na kumwambia kwamba muda wake unahesabika kuanzia sasa. Ujumbe ulifika simu ikiwa iko mkononi mwa mwanamke huyo. Aliusoma ujumbe huo na hapo hapo akampigia simu Noeli. Sikiliza mtoto wa malaya, usiyekuwa na mbele wala nyuma. Nilishakwambia kwamba sikuogopi na kama unataka kunitafuta hata sasa hivi nifuate. Unaweza kabisa kuja na kutumia location uje sasa hivi kama unaweza kuyachukua maisha yangu mimi, uchukue. Mshenzi wewe. Agripina alidondosha matusi ya nguvu kweli kweli kisha akakata simu. Akamtumia Noeli location aliyokuwepo kisha akamwandikia message ndefu kweli kweli sana ambayo ilikuwa imejaa matusi. Jitu alimpa kiburi sana Agripina, aliamini kabisa kwamba akiwa na mtu huyo hakuna mtu ambaye anaweza kumgusa. Message alizokuwa amemtumia Noeli zilimpa hasira sana. Kesho aliona ni mbali sana. Usiku wa siku hiyo aliingia ndani ya hoteli aliyokuwa anaishi Agripina. Sehemu ya chakula ya hoteli hiyo palikuwa na watu wengi wengi, visita kati yao walikuwa ni askari polisi wakiwa wamevaa kiraia. Noeli akiwa ndani ya koti la babu alilokuwa amepewa, hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kugundua kama alikuwa ni yeye. Koti lilipeleka sura ya Noeli uzeeni, hivyo askari hao hakuna aliyekuwa na uwezo wa kuweza kumtambua. Hakuwa na bastora, alichotaka ilikuwa ni kumua Agripina kwa mikono yake, na aliamini anaweza kufanya jambo hilo. Alikaa hapo kwa zaidi ya dakika 20 kumsubiri mtu ambaye alikuwa anaweka kabisa kwamba alikuwa yuko nje ya jengo hilo. Alikuwa ni Jitu. Baada ya dakika 15 mbele gari moja lilifika hotelini hapo na Jitu alishuka. Jitu la miraba minne tena limeshiba kweli kweli. Kwa muonekano wake tu Jitu hakuwa mtu mzuri hata machoni mwa watu ambao walikuwa wanamtazama. Nuru kwenye macho yake ilishaondoka ikiwa ni kama ishara ya nafsi nyingi ambazo zilikuwa zikimlia chini ya udongo. Aliingia ndani na hatua kadhaa nyuma kulikuwa na mzee alikuwa anamfuata taratibu kabisa. Aligeuka na kumtazama mzee huyo, hakuwa na shaka naye hata kidogo, hivyo alinyoka na kwenda moja kwa moja kwenye lifti ambayo ilikuwa iko mbele yake. Lifti bwana ilipotaka kufunga, yule mzee bwana pia akawa ameingia ndani. Noeli sasa alikuwa pamoja na Jitu ndani ya lifti hiyo. Jitu alibonyeza kitufe cha namba ya ghorofa ya 11. Mzee alitaka kubonyeza yake akazuiwa na lifti ilianza kwenda juu. Kosa kubwa sana alilofanya Jitu ilikuwa ni kushika mkono wa Noeli ambaye alirudi nyuma na kujikoza kama kawaida. Kitendo tu cha kumkamata alikuwa ameshajua ni wapi ulipo utimamu wa mwili wa mtu huyo. Lift ilienda mpaka ghorofa ya 7, hapo ikakwama. Jitu hakuwa na hofu yoyote ile, alijua tu kwamba itakuwa ni jambo la kiufundi tu. Dakika moja mbele umeme ulizima ndani ya lift hiyo. Jitu alihisi kuna jambo halipo sawa. Alipogeuka nyuma akamwona yule mzee, alitazama chini akamwona akiwa amechuchumaa hivi. Hey, kwa nini umechuchumaa? Aliuliza Jitu huku akiwa anatoa simu yake na kumulika usoni mzee huyo. Alikuwa ameinamisha kichwa chake chini. Hey, unaogopa nini? Naogopa kufa, Noeli alijibu akivua koti lake. Jitu alishangaa mtu huyo baada ya kuvua koti alikuwa ni kijana kabisa. Alirudi nyuma akamulika kwa mwanga wa tochi yake, aliweza kumwona Noeli. Alicheka kwa sauti kubwa sana. Kwa hiyo umeona askari wamejaa pale ukaona kwamba uingie kwa mazingaombwe? We ni muoga tu, unaogopa mpaka askari? Jitu aliongea maneno hayo huku akiwa anapapasa kiunoni mwake. Alipokanga bastola yake hakuikuta. Aliingiwa na hofu kubwa sana, kwani alitarajia bastola yake itakuwa hapo, lakini ilikuwa mikononi mwa Noeli. Kwa sekunde kadhaa alichomoa kila kitu kisha alitupa chini. Nina pande mbili kwenye maisha yangu. Kuna upande ule wenye tabasamu na sura nzuri kabisa, halafu na upande huu ambao unatisha sana. Sidhani kama ungeonyeshwa upande huu ambao unaenda kukutana nao sasa hivi, kama ungelikuwa tayari kuweza kumlinda huyo mtu. Jitu hakujibu kitu. Alileta ngumi ya kwanza, ilimkosa Noeli, akapiga ukuta wa lifti. Alihisi kitu kizito kimetua kwenye mbavu zake, alipigwa tena upande wa pili. Jitu alipigwa ndani ya lifti hiyo mpaka akaanza kuomba msaada. Alipiga kelele kuomba msaada, lakini ilishindikana kabisa. Noeli aliweka vidole kwenye koo la Jitu, akazamisha vidole vyake hapo, na huo ukawa ndio mwisho wa Jitu ambaye Agripina alikuwa anamtegemea kama mlinzi. Noeli alikuwa njiani anamjia kama alivyokuwa amehitaji mwenyewe. Si umeniita? Unayemtaka kaja bwana. Ngoja akunyooshe. Hamna kulialia hapa. Basi mpaka hapo sina la ziada katika sehemu ya pili ya msimu wa pili wa simulizi inayokwenda kwa jina la Roho za Mabinti Sita. Hii ni safari ya kwenda kuchomoa roho ya mmoja, wabaki wanne. Na katika wale wanne kuna mmoja atakaye ameepuka kifo, kwa hiyo siku yake ya kufa tunaipanga nyingine. Alafu anatuambia kwamba tumoe kweli. Eti msikilizaji, tumoe yule binti pale Zulfa, jaji kwamba tumweke ndani awe ni waifu kabisa, tutaishi naye kweli au anataka kuja kutulia tu ndani kizembezembe? Ameshaona kwamba Delila alimuua Samson kizembe namna ile, sasa anataka kutuua na sisi, au sio? Hatukubali. Nasema hivi kwamba hatukubali. Lazima roho yake na yeye iende. Tunataka roho 6, sio 5. Au nasemaje? Mtunzi ni George Dakitani, mimi ni director wewe ni kutokea hapa pande ya Simulizi Mix. Unakosaje sehemu ijayo? Tukutane huko. Bye bye.